Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu iwe kwenu watu wote duniani na kwa mimi pia. Nilioko mbele yako kama kawaida, Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, kukuletea mada ya nyota na uchaguzi, ambayo ni mada kama ulikuwa unanifuatilia imeendelea kwa muda mrefu kukuletea mada hii kupitia katika kipindi cha Tunu ya Ajabu kinachorushwa kupitia First TV TZ. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji ulioendelea kunifuatilia, hapo awali nilikueleza mambo mengi ambayo sipendi kuyarudia kwa sababu ya kuzingatia muda, lakini nilikueleza nyota ni kitu kikubwa sana, na nilitoa ushahidi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kwamba nyota ni nini na nyota imeelezwaje katika kitabu cha Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, napenda uendelee kunifuatilia na kuomba katika mada zingine zote zijazo, maana mada haishi hapo, kuna mada zingine ambazo nitakuwa nazileta kwa jamii. Fuatilia ili uweze kupata faida kemkem kupitia katika vipindi vyangu mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, leo tena nakuletea mada ya nyota ya samaki, nyota na uchaguzi, lakini tukiwa katika sehemu ya nyota ya samaki ambayo kwa Kiarabu inaitwa Hut, Al-Hut. Kwa Kiarabu inaitwa Al-Hut na ni nyota ya 12 katika nyota zote 12 katika mtiriko wa hesabu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, jimbo lolote ambalo limesimamia nyota ya samaki kwa hesabu ya mwaka huu 2020, mwaka wa uchaguzi nchini kwetu Tanzania, kiongozi wake wa kibunge anayekubalika kuliongoza jimbo hilo na kukaa vizuri na wananchi mpaka mwisho wa kipindi chake na kuletea maendeleo jimbo hilo, atakayekubalika kwa wananchi mbele ya viongozi wenzake ni mtu mwenye nyota ya mapacha ambaye inaitwa Jauza, au mwenye nyota ya upinde ambayo inaitwa Qaus, au mwenye nyota ya mbuzi ambayo inaitwa Jadi. Watu hawa watatu ndio watu ambao wanakubaliana kwa mwaka huu kulisimamia kama kiongozi jimbo ambalo hesabu yake imesimamia nyota ya samaki ambayo ni nyota ya 12. Na kiongozi atakayefanya vizuri sana zaidi kati ya hawa wenye nyota aina zote tatu ni yule ambaye wakati unaingia mwaka huu wa 2020 nyota yake ilikuwa karina, ilikuwa imeelekeana sawasawa na kituo au na kaukabu ya Zuhura au kaukabu ya Atwaridi. Mtu mwenye nyota ambayo mwaka 2020 unapoingia, ulipokuwa ukiingia mwaka huu, nyota yake ilikuwa imeelekeana sawasawa na kaukabu ya Zuhura au kaukabu ya Atwaridi. Huyu ndio kiongozi ambaye atakayefaa sana kuliongoza jimbo hilo au jimbo hili, na ndiyo mtu ambaye anaweza akaleta maendeleo na kusimama vizuri katika jimbo hili la ambayo ni jimbo la hesabu ya samaki kwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya mapacha katika jimbo hili ambalo hesabu yake ni nyota ya samaki kwa mwaka huu wa 2020, huyo atakubalika sana kwa wananchi. Atakubalika sana kwa wananchi. Kila atakachokisema watu watakikubali. Kila atakachokisema wananchi wa jimbo lake watakubali. Watamsema akiwapa kisogo. Akiwapa kisogo, wako baadhi watamsema vibaya, ila anaporudi jimboni kwake Anakuwa pamoja na wananchi wake, pamoja na yeye mwenyewe kwa hoja na sera ambazo atakazokuwa anazipanga kwa maendeleo ya jimbo hilo. Akipitishwa mtu mwenye nyota ya upinde katika jimbo ambalo nilolitaja, jimbo ambalo limesimamia hesabu ya mwaka huu nyota ya samaki, huyu atakaa vizuri na wananchi sana sana wa jimbo hilo. Atakaa vizuri sana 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 na wananchi wa jimbo hilo. Atakuwa mpole na mnyenyekevu katika changamoto, matatizo na ushauri wa wananchi anaowaongoza au anaowasimamia wakati wa kutekeleza wajibu na changamoto za wananchi. Atakuwa mnyenyekevu sana sana. Ni mtu ambaye atakayesimama vizuri katika jimbo wakati wa kutekeleza wajibu wake, yani wakati wa uongozi wake. Muda mrefu atakaa na wananchi na atakuwa mpole na mnyenyekevu, na atakita sana katika jimbo lake kana kwamba hapakuwa na kiongozi, ama labda watu wataona kwamba walikuwa hawajawahi kupata mbunge wa namna hiyo katika jimbo hilo. Changamoto za wananchi na matatizo zitamgusa sana, zitachoma sana moyo wake, kama vile ni changamoto za watu wa nyumbani kwake. Atakuwa karibu sana na wananchi wake, wananchi wake watamwamini, wananchi wa jimbo hilo, na yeye atawaamini kwa kiasi kikubwa. Wananchi watamwamini na yeye atawaamini kwa kiasi kikubwa, na atawatumikia wananchi kwa moyo wake wote. Lakini ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya mbuzi, huyu pia atakuwa ni mzuri, atakita katika jimbo vizuri, watu watamshabikia, watu watamshabikia. Atafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na watu wa jimbo hilo, hususan watu wa karibu yake. Ni mtu pia atakuwa anapokea ushauri. Lakini moja ya mapungufu ni mtu ambaye atategemea sana kuongoza na maamuzi ya kutoka kwa ushauri wa watu tofauti na yeye. Kwa hiyo huyu mwenye tambuzi atakuwa namna hiyo. Atafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, atakuwa na mvuto kwa wananchi. Huyu mwenye nyota ya mbuzi pia na yeye atakuwa na mvuto kwa wananchi. Ndugu mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema na mara zote na kueleza, kuna watu wanakubaliana kutokana na nyota zao na majimbo fulani, na kuna watu kutokana na nyota zao wanakataana na majimbo fulani. Kwa hiyo wako watu ambao hawafikiani kabisa kinyota na jimbo hili ambalo kwa mwaka huu 2020 hesabu yake imesimamiwa na jimbo la samaki ambayo ni Huti. Watu hao ambao hawafikiani wala hawakubaliani kabisa ni mtu mwenye nyota na jimbo hilo la samaki, ni mtu mwenye nyota ya mashuke ambao ni sumbula, na mtu mwenye nyota ya mizani ambayo hiyo ni nyota ya saba hiyo, na mtu mwenye nyota ya ndoo ambayo ndoo inaitwa nyota ya dalwi kwa lugha ya Kiarabu. Na yule ambaye hakubaliani kabisa kabisa ni yule mwenye nyota ya ndoo. Huyu mwenye nyota ya ndoo hakubaliani kabisa kabisa kwenda kusimamia jimbo ambalo limesimamia hesabu yake kwa mwaka wa 2020, mwaka wa uchaguzi, ambayo limesimamia nyota ya samaki ambaye kwa Kiarabu anaitwa Al-Huth. Kwa hiyo ukiona ndugu mtazamaji amepitishwa, kapewa ridhaa kuliongoza jimbo hili la nyota ya samaki, mtu mwenye nyota ya mashuke, basi mtu huyo hoja zake hazitokubalika kabisa kwa wananchi ambaye atakayekuwa anawaongoza. Hoja zake hazitokubalika. Wananchi watakuwa kama wapinzani wake. Yaani mkao wa wananchi kwa muda wote wa uongozi wake, hii 2020 mpaka 2025, watakuwa kama wapinzani wake.
Atapigwa vita kwa mambo mengi sana sana. Kwa hiyo atapata shida sana katika kipindi cha uongozi wake. Lakini ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya mizani, huyu mtu mwenye nyota ya mizani atashindwa kusimamia jimbo hilo, hatokuwa na hoja za maendeleo. Hoja nyingi labda atakuwa anatoa kuunga mkono hoja za wabunge wanaotaka maendeleo katika majimbo mengine. Atakuwa mbinafsi sana, hatokuwa na msaada wowote katika kuleta maendeleo. Hatokubali ushauri, hatokuwa mtu wa kushaurika. Hatomaliza kipindi chake kwa kutolewa au kwa maradhi yatakayompata. Hatoweza kumaliza kipindi chake kwa kutolewa katika uongozi au kwa maradhi yatakayompata ambaye atakayosababisha kwamba asiendelee kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuwajibika katika majukumu yake ya kuwaongoza watu wa jimbo hilo. Lakini pia ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya ndoo, kama atapitishwa mtu mwenye nyota ya ndoo, huyu ndiye ambaye hatakubalika kabisa kabisa kabisa. Yeye na jimbo na wananchi wale watakuwa ni maadui wakubwa sana, naye atakuwa mbinafsi sana sana. Atajiangalia yeye tu katika maslahi yake, wala hataangalia maslahi ya wananchi na maslahi ya jimbo. Hatokaa jimboni, atakuwa mtu wa kutoka toka, anakaa anatoka, anakuja anatoka, na wala mtu huyu hatotoa nafasi ya kushauriana na wananchi au na watu ambao anaoshirikiana nao katika kufanya kazi hizo katika jimbo hilo. Na mwisho kabisa atakuwa adui mkubwa kwa watu wa jimbo hilo, na watu wa jimbo hilo watamuona kuwa ni adui. Ndugu mtazamaji, mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, nyota hii nilikuwa na tafsiri ndiyo nyota ya 12. Endelea kunifuatilia katika vipindi vingine, kwani kipindi hiki ambacho kina cha mada ya nyota na uchaguzi kitaendelea kwa viongozi wengine. Asante sana kunifuatilia. Naomba kwa maelekezo ya viongozi walio nirekodi, waliochukua kipindi hiki, ambao ni viongozi wanaosimamia First TV TZ, wanaomba kwamba endelea kufuatilia chaneli yao, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia share kwa watu wengine, ili taarifa hizi na elimu hii iweze kuwafikia watu wengi nchini mwetu Tanzania. Asante sana kwa kusikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.